Tumekusanyika mahali hapa muda huu kama tulivyoambiwa kumsindikiza katika safari yake ya mwisho ndugu yetu Nicolaus Ngowi, padri na mwanashirika wa damu azizi aliyefariki tarehe 9 Septemba. Tumesikia wasifu wake, tumesikia hata vilio vya watu wengi waliokusanyika hapa wakimuombolezea, na tunajionea wenyewe ukimya na utulivu huu wa mahangaiko. Tunakiri katika dunia kuna maswali mengi kuliko majibu. Wengi kati ya maswali wanayojiuliza, kwa nini tunakufa? Kwa nini tufe? Si tuishi tu? Halafu wengine tumezoea pia kusikia maneno mengine, wema hawana maisha, usemi unaotumiwa pale ambapo yule tunayempenda, yule ambaye tunamfurahia anapokutana na mauti, tuna mahangaiko. Sema kweli, wema hawana maisha. Tungetamani abaki na sisi, aendelee kutusaidia katika hayo ambayo alitusaidia, na maswali mengine mengi kuzunguka hayo. Kwa nini kifo? Maana yake nini? Itakuwaje baada ya kifo? Na maswali kama hayo. Neno la Mungu ndilo ambalo kwa kawaida linatupa jibu, na kadiri tunavyoliamini na kulipokea neno hili, jibu hili linatosha. Jibu linatosha. Neno tulisikia katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima. Wenye haki ingawa amekufa, mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake, atastarehe. Atastarehe namna gani wakati amekufa na hayupo tena? Somo la pili lilishadokeza jibu kwamba wewe na mimi wenyeji wetu sio hapa, nyumbani kwetu sio hapa, nyumbani kwetu ni mbinguni. Dunia hii na uzuri na wema na upendo wake na ahadi zote ambazo zinatupatia sio nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Ndilo jibu ambalo maandiko matakatifu inatupa kuhusiana na neno kifo pamoja na maneno mengine. Kitabu hiki cha Hekima kilieleza vizuri sana. Mwenye haki hata kama anaonekana amekufa kabla ya wakati atastarehe. Kiangalia wasifu wa ndugu yetu, amezaliwa mwaka 1970, amefariki mwaka 2024. Ametimiza tu nusu karne. Yupo katika kipindi ambacho sasa ndio kutulivu, sasa ni wakati wa kuwajibika, wa kumtukuza Mungu katika utume ule ulioitiwa. Na yeye mwenyewe akijua hali hiyo, tumeona akifanya mambo mengi, akitumia baraka na vipaji vile ambavyo Mungu alikuwa amemjalia.
Tumia nguvu zake kuhubiri neno la Mungu kwa nguvu, wala hakuhitaji maiki kama ninavyohitaji mimi, mpaka kaitwa sauti ya radi. Alialikwa huku na huku kwenye mihadhara, kwenye retreat, mafungo na kadhalika, na daima wale ambao alikuwa na wahubiria wanatoka pale wanasema hapakuwa na muda wa kulala wala kusinzia, jinsi alivyokuwa akifanya vizuri utume huu. Shirika liliendelea kumtumia kwa kumpeleka sehemu mbalimbali, akatunze prokura, akafanye utume huo, na huko nako alifanya vizuri. Na majimbo tumemtumia tukimpa madaraka na uongozi mmoja na mwingine, kama tulivyosomewa kwenye wasifu. Huku kwetu Ifakara alikuwa pamoja na mambo mengine ya uparoko, alikuwa dekano. Lakini sio hilo tu, sisi tulimchagua pia awe mwenyekiti wa kamati moja ya kamati kuu ya fedha, na alikuwa akifanya vizuri sana. Akikuwa sasa anaendelea kutumia nguvu zake, uwezo wake, vipawa vyake kumtangaza na kumtukuza Mungu. Na ndipo hapa tumepoona sasa tunafaidi, Mungu anamchukua. Hakika wema hawana maisha. Anasema huyu alionekana amependwa na Mungu, akapendwa naye, naye akahamishwa ili uovu usimgeuzie nia yake. Kumbe hata hapa inadokeza maana na tafsiri ya kifo. Kumbe Mungu anatuchukua pale ili uovu usituzidi, uovu usitudanganye, uovu usitupotoshe. Naye akahamishwa ili uovu usimgeukie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Sentensi sijui maana yake nini? Mradi usihiri wa utukutu hufumba yaliyo mazuri, na uvuruvuru wa tamaa hupotosha akili zilizonyofu. Maisha ni vurugu tupu, mahangaiko tupu hapa duniani. Kuna mambo mengi ambayo kwa wenyewe yanaweza yakatutoa katika kumwona Mungu, katika kumtumikia Mungu. Haya Mungu anatuepusha nayo, na pengine inavyompendeza anatutoa kabisa katika maisha haya. Sisi tunaposema wema hawana maisha, tunapolia na kuhangaika, lakini mwenye haki huyo atastarehe, kwa sababu yuko na Mungu, kwa sababu Mungu anampa kile ambacho amestahili kadiri ya maisha na matendo yake. Hivyo kifo kinatisha, kifo kinahangaisha, kifo kinaleta maswali mengi, lakini kifo ndiyo njia yetu ya kurudi kwa Baba. Ndiyo njia pekee ya kurudi kule ambako sisi ndiyo asili yetu, mbinguni. Huyo alikamilika kwa siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, alifanywa haraka na kuondoka katikati ya uovu. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa, mimi naona kwa mambo matatu. Moja ni kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu Padre Nicholas Ngowi, ambaye Mungu amempa maisha, amemjalia vipaji mbalimbali, na sisi wote kwa namna moja au nyingine tumefaidika sana na vipaji hivi ambavyo Mungu amempatia. Kwa hiyo ni kusanyiko la kumpeleka Msindikiza safari yake ya mwisho na kwenda kumlaza mahali pake, tuseme pa milele. Ni namna yetu ya sisi kuja kusema Mungu asante kwa zawadi ya baba huyo. Asante kwa utumishi wote aliotumikia. Asante sana. Kwa hiyo yeye kwetu sisi neno letu ni hilo, asante Mungu kwa zawadi ya hiyo. La pili, tumekuja kumwomba Mungu. Kwa vile sisi ni binadamu na huo uvuruvuru wa maisha na usihiri wa utukutu hauko mbali, daima unaambatana na sisi. Tumekuja pia kumwomba Mungu amsamee makosa yake, asiangalie mapungufu yake, ila tu ampe baraka na amstareheshe. Alikuwa binadamu akitumia nguvu zake za kibinadamu, pengine amekosea hapa na hapo au pale, basi Mungu asiangalie hayo, amkaribishe katika maisha yake, katika furaha za milele huko mbinguni. Na jambo la tatu, tumekusanyika ili sisi tulivyo, hata Baba Ngowi alikuwa vile alivyo, hata sisi tutakuwa. Kwa hiyo ni nafasi ya kujifunza maana ya maisha. Je, niko hapa duniani kwa bahati mbaya? Niko hapa kufanya nini? Kwa nini Mungu amenipa maisha haya? Kila wakati neno la Mungu ndilo linalotupa misaada na majibu. Katika somo la Injili tumemsikia Yesu anayesema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mambo gani haya? Mambo juu ya ufalme wa Mungu, mambo ya juu ya Mungu mwenyewe ambaye anajifunua na sisi tunapokea ufunuo huo na kwa kujibu kwa imani. Tunapoamini, tunaamini nini? Tunasadiki nini? Naona tunasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Tunamsadiki Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa, aliyezaliwa, akateswa, kafa ili atukomboe. Tunamsadiki Roho Mtakatifu ambaye anaendeleza hapa. Bila nguvu yake yeye sisi hatuwezi kitu. Tunasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na mafundisho yake yote. Tuna sala ya imani. Tunasadiki ni tunasema nini? Ninasadiki maneno yote yanayosadiki na yanayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndiye uliyefunulia haya, wala udanganyi wala udanganyiki. Ni katika kusadiki, katika kupokea neno la Mungu na kuliishi, ndipo sisi tunaopata baraka na tunapopata uokovu wetu. Kwa hiyo kitu hicho nasadiki ni mtego kwa wengine wanaona, lakini sasa amerudi nani huko, amesema kuna Mungu, kuna mbingu, kuna nini, wanapinga, hawasadiki. Lakini kwa wale ambao wanasadiki, ndio hawa ambao wanaitwa hapa, amesema wenye watoto wachanga. Hawa wanaitwa pia wanyenyekevu, ndio hawa ambao wanaitwa pia wenye hofu ya Mungu. Paji lile la saba la Roho Mtakatifu, uchaji wa Mungu, ndiyo hali hiyo. Kwa hawa ndio Kristo anashukuru na kushukuru Baba, Bwana mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo halisi umewaficha wenye hekima na akili ya dunia hii, Ambayo wanapenda kutumia dunia hii na kuona kwamba dunia hii ndio mahali pao pa milele, wakimwacha Mungu, wakiacha kumtazama Mungu na kujitazama wenyewe, wakijitahidi kujinufaisha na kujitajirisha katika mambo ya dunia na kumsahau Mungu. Hawa ndio wenye hekima ya dunia hii, wanaojua kutumia dunia hii ili kufaidi. Lakini kwa hawa hakuna baraka hiyo. Ni wale tu watoto wadogo, watoto wachanga, wanyenyekevu ndio ambao Kristo anawashukuru na kushukuru Baba kwa kuwa umewaficha ukweli huo wenye akili ya dunia hii, ukawafunulia wale wenye hofu ya Mungu. Na Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Mwishoni anatuambia sisi sote tumeshasikia dunia hii na yote tumepewa tuishi, lakini tunapita. Yenyewe sio mbaya, ila tunaweza tukaitumia vibaya, tusimuone Mungu. Kristo alitakatifuza dunia hii aliposhuka toka mbinguni. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatumia dunia hii kama sehemu ya kutangaza ufalme wa Mungu. Alifanyaje? Alisali, alifanya mambo mengi. Tunasema yote alitakatifuza dunia. Kwa hiyo kwa ujio wa Kristo duniani, dunia sasa ni mahali pa kumuona Mungu na kupata wokovu. Na muda ule ambao amemtumia Kristo, sisi kanisa lake tunatakiwa pia tuutumie kama Kristo alivyotumia, kwa kusali, kwa kumtafuta Mungu na kupata wokovu huu. Tunasema mambo haya yote tunaita liturujia, shughuli za kumtafuta Mungu ili Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Liturujia ndiyo uwanja wa kumtukuza Mungu na sisi tupate utakatifu. Kwa hiyo tutumie vizuri dunia hii tukimtukuza Mungu ili na sisi tupate utakatifu. Na katika mahangaiko yetu, mwaliko wa Kristo ni nini? Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo gani? Mizigo hiyo ya kufikiria dunia, nitakula nini, nitakula nini, mpaka kupotosha akili yetu kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, ili tupate kula, ili tuweze kupata kuvaa. Tumebeba mizigo mizito, tumebeba hasira kwa sababu wengine wanatuzuia kufanya tunayotaka kufanya. Tumebeba chuki, kwa nini wengine wamepata kuliko mimi? Tumebeba na vitu kama hivi. Tunabeba mambo mengi ambayo kifupi wala hayatusaidii, wala hayatujengi, wala hayatusaidii kumuona Mungu, wala hayatusaidii kufikia uzima. Kristo ahadi yake, twende kwake, atatupumzisha. Tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu, na sisi tutapata raha nafsini. Ndugu zangu, ni msiba, ni mzito, wengi tumeumia, wengi tumeteseka, tunaendelea kuteseka. Tungetamani kuendelea kuwa na baba yetu Nicholaus Ngowi, lakini Mungu amempenda zaidi, amemchukua kwake, hakupotea, ila sasa awe mwombezi wetu, awe mwombezi wetu kwa Baba, na siku moja yeye pamoja na sisi tuweze kumtukuza Mungu kule mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tupeleke maombi yetu.